Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii hapa moja kwa moja tunaambiwa kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano ya Gaza yameshika kasi Cairo. Maafisa wanakuambia katika mazungumzo hayo ambayo yanashindikiza hatua za kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza, Marekani pamoja na Israeli zimesema kwamba zina matumaini makubwa kuhusu kufikiwa makubaliano hayo. Makubaliano ya kusitisha vita ambavyo vinaendelea katika muda wa miezi 14 sasa katika ukanda wa Gaza, pamoja na kuachiliwa kwa mateka ambao wanashikiliwa huko, yanaweza kutiwa saini katika siku 2-3 zijazo kutokana na kupiga hatua nzuri za mazungumzo ambayo yanaendelea katika mji wa Cairo. Hayo ni kwa mujibu wa vyanzo vya habari kuhusu mkutano huo. Wajumbe wa Marekani wamejiunga pamoja na wapatanishi kutoka Misri pamoja na Katari. Wamekuwa wanafanya juhudi kubwa katika siku za hivi karibuni ili kufikia makubaliano katika mazungumzo hayo kabla ya Rais Joe Biden kuondoka madarakani. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa pamoja na mawasiliano ya kimkakati ya Ikulu ya Marekani John Kirby amesema katika mahojiano pamoja na shirika la habari la Fox News kwamba wao wanaamini na pia wanaamini ambacho wanakisema Waisraeli kwamba makubaliano yanakaribia kufikiwa, ingawa Marekani imesema kwamba inafuatilia matumaini hayo kwa uangalifu. Kirby alipoulizwa kwamba huu ni mwezi wa Disemba, je, makubaliano hayo yanaweza kufikiwa kabla ya sikukuu ya Krismasi? Alijibu kwamba Marekani inajaribu kila ambalo linawezekana na inatilia maanani kabisa kwamba mateka ambao wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza wanahitaji kurudi nyumbani kuungana na familia zao. Wakati huo huo, mkurugenzi katika shirika la kijasusi la Marekani CIA Bill Burns yuko katika mji wa Doha kukutana na waziri mkuu wa Katari Sheikh Mohammed bin Abdulrahmani katika juhudi za kuziba mapengo ambayo yanasalia kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Wawili hao watajadili maendeleo kuelekea na kusitishwa vita katika ukanda huo wa Gaza, mpango wa kuachilia huru mateka pia. Wakati hayo yakiendelea, shirika la ulinzi la kiraia la Gaza limesema kwamba mashambulizi ya Israeli katika eneo hilo yamesababisha vifo vya Wapalestina waliokimbia makazi yao. Watu hao walikuwa wamejihifadhi katika nyumba moja. Msemaji wa shirika hilo la ulinzi wa raia Mahmoud Basali amesema kwamba Wapalestina hao 10 waliuawa wakati wa mashambulizi ya Israeli siku ya jana jioni katika eneo la Beit Haria kaskazini mwa Gaza. Familia za Wapalestina huko nchini Marekani zimefungua kesi ya kushtaki Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kutokana na Marekani kuiunga mkono jeshi la Israeli katika vita vyake huko Gaza ambavyo vimesababisha mauaji ya maelfu ya watu na pia kusababisha mgogoro wa kibinadamu, kulingana na jalada la mahakama kuhusu kesi hiyo ambayo imewasilishwa katika mahakama ya wilaya ya Columbia. Wanasema katika kesi hiyo Wizara ya Mambo ya Nje chini ya Waziri Antony Blinken imekiuka kwa makusudi kabisa sheria za haki za kibinadamu ya Marekani kwa kuendelea kufadhili na kuyasaidia majeshi ya Israeli ambayo yanatuhumiwa kwa ukatili katika ukanda wa Gaza na katika ukingo wa Magharibi. Tutoke Mashariki ya Kati twende kule Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imepuuza kabisa sheria ya kudhibiti silaha. Urusi imepuuza sheria ya kudhibiti silaha ambazo zinatengenezwa tangu enzi za vita baridi, ikisema kwamba imepitwa na wakati. Mkuu wa majeshi ya Urusi amesema nchi yake inatizama sheria za kudhibiti zana za nyuklia ambazo zilizotengenezwa enzi za vita baridi kupitwa na wakati kutokana na ukosefu pamoja na uaminifu kati ya Urusi pamoja na nchi za Magharibi. Jenerali huyo ameilaumu Marekani kwa kuchochea machafuko kote ulimwenguni na kuweka hujuma sheria za kudhibiti silaha hatari. Amesema kwa kujibu hilo, Urusi itaunda ushirikiano pamoja na China, India, Iran pamoja na Korea Kaskazini pamoja na Venezuela. Muda kuhusu udhibiti wa silaha umepitwa na wakati kwa kuwa na kumbe kwa kurejea kwa kiwango cha chini kabisa cha kuaminiana. Utekelezaji wake ni vigumu kwa sababu ya undumila kuwili wa nchi za Magharibi. Bila uaminifu ni vigumu kuweka mfumo thabiti wa udhibiti katika pande zote, alisema jenerali huyo. Hayo yamejiri wakati Urusi ikishutumu Ukraini kwa kutumia mara kwa mara silaha za kemikali aina ya Prospan mnamo mwezi wa Septemba. Hayo yamesemwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Imesema kwamba Ukraini imekuwa ikitumia mara kwa mara kabisa kemikali ya sumu aina ya Protopos katika mashambulizi yake ya drone mnamo mwezi wa Septemba.
Msemaji wa wizara hiyo Maria amesema kwamba wana ushahidi juu ya matumizi ya kemikali hiyo ya sumu ambayo inatumiwa na Ukraini, japo hakutoa maelezo ya kina kuhusu ushahidi huo. Hata hivyo, hakukuwa na tamko lolote katika upande wa Ukraini ambayo inaituhumu Urusi kwa kutumia kemikali hiyo ya sumu. Na wakati huo huo, Urusi imesema kwamba itajibu vikwazo ambavyo vimewekewa na Umoja wa Ulaya ambavyo Moscow inavichukulia kuwa ni hatari katika usalama wa nishati duniani. Wakati vita hivyo vikiwa vinaendelea, tunaambiwa kwamba Ukraini imesema kwamba wanajeshi wengi wa Korea Kaskazini wameuawa. Shirika la kijasusi la Ukraini limesema kuwa vikosi vya Korea Kaskazini ambavyo vinasaidia jeshi la Urusi ambao walikomboa eneo la Kursk ambalo linakaliwa na Ukraini vimepoteza wanajeshi wake wengi. Kwa mujibu wa mazungumzo ya simu ambayo yamerekodiwa kwa njia ya siri, shirika la ujasusi la Ukraini limeeleza kuwa zaidi ya askari takriban 200 wa Korea Kaskazini waliojeruhiwa wamelazwa hospitali karibu na mji mkuu wa Moscow. Wanasema hata hivyo, taarifa hizo za shirika hilo hazikuweza kuthibitishwa kwa njia huru. Rais wa Ukraine Zelensky pia amegusia mara kadhaa kuhusu kuuliwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika siku za hivi karibuni. Zelensky pia ameshutumu Urusi kwa kuchoma maiti za wanajeshi ambao wameuawa vitani ili kuficha idadi kamili ya vifo vyake. Kule Ufaransa tunaambiwa nchi hiyo imepeleka misaada zaidi Mayotte baada ya kimbunga. Ufaransa imeendelea na juhudi zake za kupeleka misaada katika maeneo ambayo yamekumbwa na kimbunga Chido katika kisiwa cha bahari ya Hindi cha Mayotte. Wanasema tani takriban 120 za chakula zimetarajiwa kusambazwa leo hii kwa waathirika wa kimbunga hicho ambao wanakabiliwa na njaa pamoja na hatari ya magonjwa. Rais wa nchi hiyo Macron anatarajiwa kufika katika kisiwa hicho siku ya leo hii. Serikali ya Ufaransa imetuma msaada kwa ndege kupitia kisiwa hicho, tani takriban 100 za chakula ambazo zinatarajiwa kutolewa siku ya leo katika kisiwa kikubwa cha Trange na tani nyingine 20 katika kisiwa kidogo cha Petite. Wafanyakazi visiwani humo wamesema kwamba wanajitayarisha kwa janga kubwa la magonjwa kufuatia miili ya watu kutapakaa barabarani bila kufunikwa na watu wanapata tabu kupata maji safi ya kunywa. Hadi hivi sasa serikali imetangaza vifo vya watu 22 huku zaidi ya 1400 kujeruhiwa vibaya kutokana na kimbunga hicho kilichopiga eneo hilo ambalo lililo chini ya Ufaransa na kusababisha uharibifu wa majengo, miundombinu pamoja na nishati pamoja na mawasiliano. Waziri Mkuu wa Ufaransa ameonya kuwa idadi ya waliokufa na kujeruhiwa huenda ikapanda zaidi kutokana na baadhi ya miili kuhofia kukwama chini ya vifusi vya majengo ambayo yameporomoka. Idadi ya mwisho haijatolewa. Waliokufa wanakadiriwa kuwa ni zaidi ya 20 huku wengine 1500 wakijeruhiwa vibaya. Sote tunajua kwamba idadi hii ya vifo inaweza kuongezeka na sote tuna wasiwasi juu ya hatima ya wale ambao wameathirika na janga hili na wale ambao hawakuweza kulindwa.